Naitwa Biu Fadhili, ni mkazi wa Sombetini, kata ya Simanjiro, Kirika A. Tumeamka asubuhi, nimekuta moto umeanza kuwaka juu ya nguzo. Nimeshika banda lilikuwa la mafundi wa furniture. Tukapiga simu TANESCO. TANESCO akasema wanakuja. Kakangu akaja akapiga simu fire. Fire wamekuja, wamekuta moto umeshatapakaa kila mahali. Kama mnavyoona banda lote hilo limeteketea. Ndio wako sasa hivi wanapambana kuuzima.
Moto ulianza kuwaka majira ya saa ngapi?
Saa 11 asubuhi.
Saa 11 asubuhi.
Ndio.
Kwa wakati huo ulikuwa maeneo gani na hapa?
Nilikuwa natokea masjidi. Ndio.
Na ilikuwa ni eneo gani ambalo limeungua?
Banda la mafundi furniture.
Mafundi furniture.
Ndio.
Vitu gani ambavyo vimeathirika maeneo haya?
Furniture zao zote za wateja zote zimeteketea kwa moto. Hakuna ambayo imesalimika hata moja.
Kuna moto limesalimika hata moja. Kwa raia wa wananchi ambao wanaishi mazingira haya hapo, na rai gani?
Bwana, tuna rai tulivyopiga simu TANESCO hatukupata ushirikiano wa haraka. Fire nao ni alikadhalika, lakini walikuja moto umeshasambaa kila mahali. Kama wangewahi tungeweza kudhibiti huu moto.
Na nyinyi kama wananchi mlichukua hatua gani ya awali kuweza kudhibiti moto huo?
Tulijaribu kuuzima lakini hatukuweza kufanikiwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa sana.
Mlitumia vifaa gani kuweza kudhibiti moto huo?
Tulikuwa tuna kisima ambacho tuliwasha kwa ajili ya kuzima, lakini ilibidi tuzima main switch. Hatukuweza kuzima kwa sababu tulizima main switch, pampu ya kuvuta maji tulishindwa kufanya kazi.
Naitwa Shasaibu Mohamed Ramadhani, ni mkazi wa Arusha, niko katika mtaa wa Sombetini hapa Inkachiki.
Chanzo cha moto kilikuwaje?
Kiukweli siwezi nikaelezea chanzo cha moto kilikuwaje, maana mimi nilikuwa niko mbali, mtoto ndo ameniletea taarifa, maana yeye alitangulia kuelekea shuleni. Baada ya kuona chanzo hicho akaja akanirudia nyumbani na kuniamsha. Kwa hiyo ndo nilipotoka nikakuta moto ndo umepamba moto kwa staili hiyo.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi muda huo?
Ilikuwa ni majira ya saa 11 hivi, inaenda saa 12.
Baada ya kuona moto ulichukua hatua gani?
Baada ya kuona moto, hatua tuliochukua ni kutafuta namba za wazima moto na kuwatafuta kadri ya uwezo wetu, lakini tatizo lilikuja kwamba namba hiyo ikawa iko bize, mara nyingi haipatikani. Kwa hiyo mpaka tulipokuja kuwapata ndio hicho kilichotokea. Tukafanya utaratibu, tuliposikia gari inakuja tukatoka barabarani kwenda kuizuia iweze kuielekeze kwenye sehemu ya tukio.
Kwa kipindi ambacho uliona moto, ilikuwa imeshaathirika nyumba au jengo la furniture kwa namna gani?
Ilikuwa limeathirika kwa asilimia kama 70 hivi. Kwa hiyo sasa mpaka zimamoto yenyewe kufika ilikuwa imebaki asilimia ndogo sana. Wamekuja tu kuweza kumalizia tatizo hilo la kuzima moto.
Kwa ulivyoona kwa mchakato wa haraka haraka, wewe ulitumia njia gani kuweza kudhibiti moto huo?
Njia ambayo tulioitumia tu ni kusogeza mbao ambazo isije ikasababisha kutambaa zaidi kwa moto, na kingine tulichotumia, tumemshukuru pia Mwenyezi Mungu pia, maana ni neema ya mvua kwa kiasi fulani pia imesaidia, lakini kwa laiti kusingekuwepo na swala la mvua kungekuwa kuna changamoto kubwa zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Hussein Omari, ni mkazi wa Sombetini na hapa ndio ofisini kwangu. Jana nimefanya kazi, ikafika jioni nikafunga kazi vizuri na kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini kuamka leo napigiwa simu pamepiga shoti na pameungua. Kwa hiyo mali kama hivi unavyoona zimeshateketea, kuna vitu vya watu na vifaa vyangu vile vile vya kazi vyote vimeteketea.
Yaani ulifunga kazi majira ya saa ngapi?
Nimefunga kazi majira ya saa 1 kama na nusu hivi.
Vitu vyako je uliviwekaje kwa siku ya jana?
Vitu niliviweka vizuri kama siku zote ninavyoondoka, nikifunga na hakikisha kabisa switch ambazo zinatumika kwenye mashine nimezima na naacha taa moja ya nje ikiwa iko imewaka kwa ajili ya usalama.
Vifaa ambavyo vipo ndani ni vifaa vya aina gani?
Vifaa vilivyoko ndani ni mashine ambazo nazitumia kwenye kazi zangu. Kulikuwa kuna generator, huwa umeme ukikatika naweza kuitumia. Kwa hiyo kila kitu kimeteketea.
Nathibitika moto ulianza majira ya saa 11 na umekuja majira haya hapa, majira ya saa 2 kasoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au kupigiwa simu muda wote huo?
Simu nimepigiwa kwenye saa Moja kasoro kama saa 12 nafikiri na dakika kama 40 na kitu hivi. Wakati simu inapigwa mimi nilikuwa uani, nilipotoka ndio nikaja nikapokea, nikaambiwa huku kumewaka moto.
Ulichukua hatua gani uliposikia eneo lako la kazi limeungua?
Baada ya kusikia hivyo ilibidi tu niondoke kuelekea kuja huko kazini, kwa sababu kulikuwa kuna mvua inanyesha. Mvua ikiongezeka inabidi nijibanze sehemu ili niweze kusubiri kidogo ipungue, alafu ndio niweze kuja.
Kwa haraka haraka, vitu ambavyo viko tayari ambavyo vinasubiriwa na wateja viko ni vitu vya gharama kama shilingi ngapi?
Kwa upande wa vifaa, maana kulikuwa na milango minne ambayo ilikuwa imeshakamilika, na kulikuwa kuna kitchen moja ilikuwa iko imeshangarishwa iko tayari, ilikuwa ni kufunga vioo tu na mwenyewe achukue, lakini ndio hivyo imeshateketea.
Kwa wateja ambao uliowaahidi, na kitu gani cha kuambia ambao uliowaahidi vitu vyao kuchukua siku ya leo?
Niliahidi jana aje achukue jana, lakini jana hakufanikiwa kufika, na nilimpigia simu lakini hakupokea.
Na kitu gani cha kuwashauri watu wenye karakana kama hizi hapa za kutengeneza vifaa vya moto vya majumbani?
Naam.
Una kitu gani cha kuwashauri watu wenye workshop kama hizi hapa za kutengeneza vifaa vya furniture? Watu wenye workshop kama hii hapa ambao wanapiga na wanaweka vifaa katika mazingira kama haya, unawashauri kitu gani?
Ndio. Ushauri ni kwamba tu kuwa makini, kwa sababu ndio hivyo ajali zinatokea, unaweza kupata hasara bila kutegemea.
Asante sana.
Naam.
Swala la mvua kungekuwa kuna changamoto kubwa zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Hussein Omari, ni mkazi wa Sombetini na hapa ndio ofisini kwangu. Jana nimefanya kazi, ikafika jioni nikafunga kazi vizuri na kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini kuamka leo napigiwa simu pamepiga shoti na pameungua. Kwa hiyo mali kama hivi unavyoona zimeshateketea, kuna vitu vya watu na vifaa vyangu vile vile vya kazi vyote vimeteketea.
Yaani ulifunga kazi majira ya saa ngapi?
Nimefunga kazi majira ya saa 1 kama na nusu hivi.
Vitu vyako je uliviwekaje kwa siku ya jana?
Vitu niliviweka vizuri kama siku zote ninavyoondoka, nikifunga na hakikisha kabisa switch ambazo zinatumika kwenye mashine ni mizima, na naacha taa moja ya nje ikiwa iko imewaka kwa ajili ya usalama.
Vifaa ambavyo vipo ndani ni vifaa vya aina gani?
Vifaa vilivyoko ndani ni mashine ambazo nazitumia kwenye kazi zangu. Kulikuwa kuna generator, huwa umeme ukikatika naweza kuitumia. Kwa hiyo kila kitu kimeteketea.
Nasadikika moto ulianza majira ya saa 11 na umekuja majira haya hapa, majira ya saa 2 kasoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au kupigiwa simu muda wote huo?
Simu nimepigiwa kwenye saa 1 kasoro kama saa 12 nafikiri na dakika kama 40 na kitu hivi. Wakati simu inapigwa mimi nilikuwa uani, nilipotoka ndio nikaja nikapokea, nikaambiwa huku kumewaka moto.
Ulichukua hatua gani uliposikia eneo lako la kazi limeungua?
Baada ya kusikia hivyo ilibidi tu niondoke kuelekea kuja huko kazini, kwa sababu kulikuwa kuna mvua inanyesha. Mvua ikiongezeka inabidi nijibanze sehemu ili niweze kusubiri kidogo ipungue, alafu ndio niweze kuja.
Kwa haraka haraka, vitu ambavyo viko tayari ambavyo vinasubiriwa na wateja viko ni vitu vya gharama kama shilingi ngapi?
Kwa upande wa vifaa, maana kulikuwa na milango minne ambayo ilikuwa imeshakamilika, na kulikuwa kuna kitchen moja ilikuwa iko imeshangarishwa iko tayari, ilikuwa ni kufunga vioo tu na mwenyewe achukue, lakini ndio hivyo imeshateketea.
Kwa wateja ambao uliowaahidi, na kitu gani cha kuambia ambao uliowaahidi vitu vyao kuchukua siku ya leo?
Niliahidi jana aje achukue jana, lakini jana hakufanikiwa kufika, na nilimpigia simu lakini hakupokea.
Na kitu gani cha kuwashauri watu wenye karakana kama hizi hapa za kutengeneza vifaa vya moto vya majumbani?
Naam.
Una kitu gani cha kuwashauri watu wenye workshop kama hizi hapa za kutengeneza vifaa vya furniture? Watu wenye workshop kama hii hapa ambao wanapiga na wanaweka vifaa katika mazingira kama haya, unawashauri kitu gani?
Ndio. Ushauri ni kwamba tu kuwa makini, kwa sababu ndio hivyo ajali zinatokea, unaweza kupata hasara bila kutegemea.
Asante sana.
Naam.